Rais William Ruto alikita kambi katika kaunti ya Murang'a, msitu wa Kiambicho, kwa ajili ya upanzi wa miti. Kauli mbiu ya siku hii ni kutunza mazingira pamoja na kuwakumbuka Wakenya waliopoteza maisha yao kufuatia mafuriko yaliyokumba nchi katika wiki chache zilizopita.
While we think and remember and commiserate with those who have been victims of floods, today we also do what we must to prevent and to deal with climate change by making sure that we do something about our environment.
Ruto amesema kuwa kupanda na kutunza miti ndiyo suluhu ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na athari zake kama zilivyoshuhudiwa humu nchini.
We want our development to be on a sustainable basis by making sure that as we develop, we develop with harmony with our environment.
Inaonekana ya kwamba tukizingatia maneno ya mazingira hata iko pia na effect kwa uchumi wetu, na ndio maana uliona wakati ulipeana fertilizer, Mungu akatubariki na mvua, tumepata nafuu hata kwa kiuchumi.
Rais ameongeza kuwa shughuli ya upanzi wa miti itaendelea kwa muda wa miezi 6 ijayo ikiongozwa na mawaziri.
Every ministry will be in charge of a day for planting trees so that we can get to a target in time and so that we can mobilize our communities, our societies to understand the importance of managing our environment.
Kwingineko katika kaunti ya Mandera, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki aliongoza shughuli hiyo.
Sisi katika idara ya usalama wa taifa tumejumuisha sasa mambo ya mabadiliko ya hali ya anga na kiangazi pamoja na mafuriko kama tisho kuu katika usalama wa taifa letu la Kenya.
Waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria naye alikuwa katika kaunti ya Siaya.
Tumekuwa tukiambiwa hii maneno ya kupanda miti na sisi tunaona kama ni mchezo. Sasa ikafika pahali mazingira ikachoka na sisi, na ndio naona ikituchapa hii kiboko, na ndio tukasema hata kama muda umeenda kidogo, it is never too late to do the right thing.
Wakati huo huo, waziri wa mawasiliano Eliud Owalo pamoja na kiongozi wa Green Africa Dr. Isaac Kalua waliongoza shughuli hiyo ya upanzi wa miti hapa Nairobi. Wamewataka Wakenya kuendelea na shughuli za kukuza miti pasi na kungojea siku ya kitaifa ya upanzi wa miti kutangazwa.
Kenyans need to be sensitized on the need to plant trees. And we need to, this is also a means of diversifying from non-essential farming to alternative sources of farming.
Remember, as God's people, we also want to set an example about environmental stewardship. All right? And whatever we'll be doing here, please go home and make sure you plant a few trees in your compound.
What is happening in our country today, and for the reason why we have the holiday, is because we have lost lives. And unless we deal with what we have to deal with, we will continue to cry.
Hii leo serikali ilikuwa imelenga kupanda miche milioni 200. Dan Kaburu, K24, Nairobi.